Point ni zaidi ya habari.
Sio jini, ni mtu. Sasa wakati tunataka kuvuka barabara, mwenzangu akapata ajali.
Mimi najua pale na abiria, kumbe abiria si anafika pale kwa madukani pale, wanaambia shuka. Nageuka nyuma hakuna mtu. Mimi nikarudi mpaka hapa. Alafu yule mtu kaja kukutana naye na manga.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Hii ni nPoint Kitaa ambayo kama kawaida inakusogezea wewe habari ambazo hauzijui, nikimaanisha kuhusu mambo yanayotokea mitaani. Na leo tuko hapa mtaani kuzungumza na bodaboda, ni vitu gani au ni changamoto gani ambazo anapitia yeye kama bodaboda. Kama unavyojua kila kazi ina changamoto yake, na ndio maana leo nPoint Kitaa tumeamua tukusogezee habari au story ya kiufupi ya maisha ya bodaboda, na tumeanza na kijana ambaye ni Josephat ambaye anahangaika na kazi yake ya bodaboda, lakini ana changamoto nyingi ambazo amezipitia kipindi anaanza kazi yake na mpaka sasa hivi anavyoendelea na kazi yake. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Rausat Swedi. Moja kwa moja tutaenda kuongea na Josephat ili tuweze kupata yale mawili matatu ambayo yanamkwaza yeye au ambayo yanampa changamoto katika kazi yake.
Safi.
Tungeweza kufahamu kwanza ni kipi ambacho kilikusukuma wewe mpaka uende kuanza kazi ya bodaboda?
Kilichoanza kunisukuma kwa sababu mimi nimeanza kazi ya hotelini, lakini pale sikukaa, lakini nilipokuwa nafanya kazi hotelini, bro alinipa pikipiki nikawa niwe naenda nayo kazini. Nikienda kazini naenda nayo pikipiki, lakini kabla alivyonipa pikipiki mimi nilikuwa natoka saa 8 mchana. Kwa hiyo nikitoka kazini nilikuwa nakuja kijiweni natulia hapa. Jioni kishafika narudi nao pikipiki nyumbani. Kazini nilivyoona hailipi kwa sababu mshahara ulikuwa mdogo.
Kazi ya hoteli hiyo uliokuwa unafanya.
Nikaamua ngoja niende kwenye pikipiki kulingana mshahara ulikuwa mdogo hautoshelezi. Nikaamua ngoja niingie kwenye pikipiki. Nikaacha kazi. Bro akaniambia mbona umeacha kazi? Nikasema bro kule mshahara siuelewi kwa sababu mshahara ulikuwa 120,000. Kwa hiyo nilivyoacha kazi nikaja hapa kijiweni nikawa napiga piga, nikawa sijawa mzoefu. Nikipiga nikipata 15 narudi zangu nyumbani, hivyo nikazoea. Kwa hiyo nilivyozoea sikukaa sana ile pikipiki wakaniibia salasala, wakanichoma hadi kisu.
Sasa ina maana baada ya kufanya kazi na bodaboda kwa kipindi kifupi ukawa umepeleka abiria Salasala ndo ukachomwa kisu au ilikuwaje?
Hivyo kwa sababu nilipeleka abiria pale akaniambia bwana ngoja kwanza nitulie kidogo. Wakaja washikaji wawili faster, wakanipiga kisu nikaachia pikipiki. Kwa sababu nilikuwa nishakuwa mzoefu barabarani na nilikuwa na uaminifu na watu. Sikukaa muda mrefu nikapata mkataba wa miezi 7. Nikapiga piga, nikapiga piga, nikamaliza. Nilipomaliza pikipiki sikukaa nayo kwa viwanja sehemu vilikuwa vinanunuliwa, mimi nikauza, nikanunua kiwanja, nikachukua mkataba mwingine. Kwa hiyo nilivyochukua mkataba mwingine TVS, nakumbuka TVS. Nikachukua mkataba TVS ndani ya mwaka. Pikipiki bahati nzuri Mungu mkubwa akanisaidia nikamaliza. Nikapiga piga, nikapiga piga kwa sababu pikipiki na changamoto sana. Pikipiki na changamoto ya. Kwa sababu pikipiki yani ukimaliza mkataba kama vile hela uzioni aise. Kabisa yani.
Naona wenzi hapo wanakwambia we. Kwa maana hiyo labda kunaweza kuwa kuna faida ukishapiga mkataba, ukimaliza pikipiki inakuwa yako. Ina maana pikipiki ishakuwa yako hapo. Unaanza hela unaanza kukusanya zinaingia kwako. Sasa naona jamaa wengine hapo wanasema we utakuwa unadanganya labda.
Kwa sababu yani wengi sana hivyo. Kwa sababu wengi sana wakimaliza mkataba wanauza, wanachukua mkataba mwingine.
Unamaliza mkataba unauza pikipiki. Unachukua mkataba mwingine ambao pikipiki ile ni unatoa kwa bosi, utakuwa unarejesha hela.
Kwa sababu wengi wakimaliza mkataba wanauza. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyomaliza tena TVS kule kule nilipokuambia nimefanya maendeleo nikauza, nikanunua tofali.
Sasa umesema jina nani?
Josephat. Kwa
Josephat. Sasa kuna kitu mimi natamani nikijue, na imani pia na mtazamaji atakuwa anatamani akijue, kwa sababu unajua kuna mambo mengi tunayasikia kuhusu bodaboda. Yaani hata kama ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye daladala, bodaboda akipita fyu anaenda, utasikia hii ni bodaboda wale wana akili sio akili zao ziko vipi. Yaani kila sehemu unasikia bodaboda analaumiwa, kila sehemu bodaboda analaumiwa. Yaani Unajua kuna watu wengine mpaka wanasema yani kila mtu anayeendesha bodaboda, hata kama sio bodaboda, ukishaingia kwenye kazi ya bodaboda lazima utakuwa na akili kama ya bodaboda. Hiyo iko vipi?
Hamna, kwa sababu hivyo tu watu ndo wanavyotuchukulia, lakini ukijiheshimu na pikipiki, ya ukiheshimu pikipiki kazi inaenda fresh, kwa sababu yaani ukijiheshimu na kazi yako, ukijiheshimu na kazi yako kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna bodaboda wengine wanaoendesha pikipiki, yani maarufu kama bodaboda, lakini yani wanaishi maisha tofauti na bodaboda tunaowaona mtaani.
Mara nyingi bodaboda kama bodaboda wengi wanaidharau, lakini bodaboda ni nzuri sana kwa sababu labda kwa sababu wengine hawavai elementi, wananyoa viduku. Kwa hiyo mara nyingi sana wengi wanadharau kulingana bodaboda wana ni wahuni sana, lakini sio wahuni.
Okay, ningependa kujua changamoto ambazo wewe kama bodaboda, maana nimeona kuanzia unaanza kazi yako ya bodaboda umeanza kwanza na changamoto, mara umechomwa kisu, mara imekuwa vipi hivi na hivi. Sasa yani ningependa uainishe changamoto ambazo umezipitia au ambazo mpaka sasa hivi unazipitia wewe kama bodaboda. Yani kwa mfano kama mtu akija akakwambia da, mimi nataka nianze bodaboda, naambia bye see, hii kazi ya bodaboda sikushauri na hiki na hiki na hiki. Sasa natamani mwambie mtazamaji, yani ni changamoto gani hiyo hasa unayopitia wewe kama bodaboda?
Changamoto zipo, lakini sidhani kwa sababu mimi sioni changamoto yoyote, kwa sababu hela kama ni hela napata, na mtu hawezi kuniajiri labda kwa mwezi anipe 300,000, mimi siwezi kufanya kwa sababu hela napata yeye.
Kwa hiyo kazi ya bodaboda inakuingizia hela kuliko kufanya kazi kwa mwezi ukalipwa 300,000.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi unavyofanya hii kazi ya bodaboda, hii pikipiki ni ya kwako au ni ya bosi? Ukipata hela unaingiza mfukoni mwako unapeleka kwa bosi.
Hamna, hii ni yangu kwa sababu nimechukua mkataba nimemaliza tena. Kwa hiyo sioni tena, siwezi kuchukua mkataba tena kwa sababu lengo langu nishatimia. Kwa hiyo siwezi kuchukua tena mkataba kwa sababu hii yenyewe nimemaliza, nina miezi
Kwa hiyo kwa maana fupi, wewe kwenye kazi yako ya bodaboda hauna changamoto kwa sababu hela unaipata vizuri.
kabisa.
Lakini mwanzo umetuambia kwamba ulichomwa kisu hivi na hivi, ikaenda ikarudi. Sasa unasemaje hauna changamoto?
Changamoto nyuma nimepitia, lakini siku zinavyozidi kwenda ndio hivyo, Mungu mkubwa ananisaidia. Nimechukua mkataba, yani hii pikipiki ya 4 nachukua mkataba. Kwa hiyo hadi nimemaliza hii ni ya 4 hivyo yani.
Sawa sawa. Kwa hiyo unatuambiaje sasa sisi tunaowatizama bodaboda huku kwa yani sisi tulioko nyuma tunawatizama bodaboda, tuwatizameje ule mtizamo tulionao juu yao kwamba bodaboda ni watu labda ni watu wa ajabu, wahuni, vipi? Huo mtizamo tuendelee nao au ni mtizamo hasi au vipi? Unatuambiaje mimi pamoja na mtazamaji? Maana najua mimi sio mimi ambaye nina mtazamo huo tu, ni watu wengi sana, wewe mwenyewe utakuwa umesikia. Sasa unaniambiaje mimi na mtazamaji, huo mtizamo ni hasi au tuko sahihi au unataka uniambieje?
Kwa mtazamo wangu naona kifupi tu tuendelee kuheshimu hii kazi kwa sababu inatuingizia sana, inatuingizia japo wengi wanachezea hela. Bodaboda wengi wanachezea hela, ndo uwezi bodaboda wengi yani 100% sana sana, yani wakipata hela yani wanaonga, lakini kiufupi tu tusionge kwa sababu ukiwa na malengo kila kitu inawezekana.
Okay, asante sana Josephat kwa muda wako. Nashukuru sana umeweza kutufahamisha yale ambayo tulikuwa tuyajui, lakini pia pole sana na changamoto ambazo ulikutana nazo wakati unaanza kazi hii ya bodaboda.
Asante, asante kwa sababu changamoto ndo kila kitu katika kila mwanadamu lazima apate changamoto. Usipopitia changamoto ujue basi, lakini nahisi ni lazima upitie changamoto zote zile.
Kwa hiyo unawaambia vijana ambao hawana ajira, bodaboda ni sehemu sahihi ya kujipatia kipato.
Ni sahihi, lakini wengine wanaona si sahihi, ndio maana kama vile tunavyoitwa wahuni hivyo yani, lakini kwa mimi ndio ilioniweka mjini.
Okay, mtazamaji wa nPoint, kama ulivyosikia hapa nimeongea na Josephat mambo mawili matatu kuhusu hasa kazi yake ya bodaboda. Ametuambia mambo mengi sana, utapata kumsikia hapo. Nikuambie tu hii ni nPoint Kitaa ambayo itakuwa inakusogezea wewe mambo mbalimbali, mambo mengi ambayo yanatokea mtaani ambayo wewe huyajui, unatamani kuyajua, sio tu kuhusu bodaboda. Siku nyingine tutakuja hapa, tutaongea na conductor, tutaongea na watu wa maduka, tutaongea. Yani hapa sisi tunadili na mambo yale ambayo yanatokea mtaani, tunayoyajua na tusiyoyajua.
Nikwambie tu mtazamaji, nashukuru sana kwa muda wako ulionipatia hapa uweze kuisikiliza hii nPoint Kitaa. Mimi ni Rausat Swedi, ungana na sisi mwanzo mpaka mwisho, na usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @nPointtz. Na kwa Dennis aliye nyuma ya kamera, mimi ni Rausat Swedi, hadi wakati mwingine.